Umeshakuwa misukosuko ndani hapaeleweki.
Kide, wewe unanitafutia nini mimi?
Utafuta nini kivipi sasa mama?
Kwa nini usikubali? Na kati hizi ndo mila zetu. Na wewe unavyopata msukosuko
Enough mama, inatosha. Mimi ndoto zangu ni kuwa daktari mkubwa hapa Tanzania. Lakini sio kwa masuala unaniambia. Mimi na masuala ya mizimu wapi na wapi mamangu?
ulitake. Na wale wakiamua, wataamua kufanya chochote kwako. Unanielewa?
Okay, fine. Mwache wafanye wanachokitaka. I don't care. Na sitaki tena kuniambia masuala yako. Hiyo mwanzo na mwisho nimeshasema sitaki.
Basi nitawaambia wakufanyie chochote kule, kwa sababu wewe ni mbishi na husikii.
Wafanye chochote wanachokitaka. Ila ili swala silitaki.
Ah, sawa, kama hutaki. Jamani.
Kidawa. Haya, vipi? Eh? Mbona uko hivyo wewe?
Mama mwenzako nimepigwa wewe. Yaani nimepigwa mwili wote unaniuma. Yaani tu tukatafuta tu 10,000.
Hey, kama umepigwa mwanangu. Hey, mbona bado shoga yangu? Yaani bado. Hii inaitwa haiishi mpaka iishi. Wewe wajui wale wewe. Bado watakuchalaza vibaya mno. Tena utapigwa, unajua kupigwa wewe? Utapigwa shoga yangu.
Mama, unataka kuniambia bado?
Bado ndio.
Oh mama. Basi tu tukatafuta hiyo 10,000 tukuja kufa.
Yaani hilo neno uliongea ndo la msingi. Sawa. Alafu kingine mwanangu, Kidawa. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa kujua kuwa ile shilingi 10,000 umeitupia wapi. Upo mwanangu? Haya mambo yote yataisha. Sawa. Ila pole. Sawa mwanangu. Pole binti yangu.
We Kibonge. We Kibonge. Mbona unapenda kila tukikutana unaniangalia angalia sana?
Wewe shika adabu yako. Nani kibonge?
Okay, samahani. Lakini kila ukiona unanifanyisha mimi kama mkeo vile yani.
Wewe unasemaje wewe? Kijana koma.
Koma. Nakwambia koma, shika adabu yako.
Koma koma Tandale. Sitishe wala, wanatisha. Usikogopi. Wanatisha.
Dawa yako inachemka.
Uletee mapema. Ili niweke kwenye pombe yangu ili ninywe. Si unaelewa? Usitishe wala. Kiboke. Usitishe. Ola! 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 Wako. Wanatisha wewe. Unitishi.
Oh, nimekuwa mlevi wa pombe nadhalilika, uyasikie usiombe, yanaumiza. Maisha yamebadilika,
Mume wangu sana. Mimi kuna kitu nataka tuongee.
Karibu.
Hivi kwa nini mume wangu mimi tukiongea kuhusu swala haki yangu ya ndoa hutaki hata kunisikiliza na unakuwa mkali hatari?
Kipo sichokijua wewe hapo.
Sasa mimi najua nini mume wangu? Ningejua mimi ningekuuliza.
Nilishakwambia siwezi kulilima shamba ambalo halina faida kwangu. Na katika siku ambazo umeniharibia, leo umeniharibia sana. Na swala mimi kulala pana faida. Haya, endelea kulala mwenyewe sasa. Watu tunalala, maneno kibao.
Yaani mume wangu mimi kila nikitaka tu haki yangu ya ndoa imekuwa ugomvi jamani.
tafarani. Oh, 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 tafarani.
Mama, hivi haya mambo yanaendelea humu ndani yataisha lini?
Kibe, mimi ni mama yako. Na unapoongea na mimi uwe na adabu, sawa? Na inakuwaje vitu vya mundani vinatoka nje?
Mama, yule mimi ni mamangu mdogo. Wewe ni mdogo wako, baba mmoja, mama mmoja. Ana haki ya kufahamu mambo yote yanayotokea humu ndani. Hakuna kitu unanificha.
Yeye vile havimuhusu. Na ndio maana mizimu imenikabidhi mimi. Unanielewa vizuri?
Ah, mizimu imekukabidhi wewe. Sasa mchukue mdogo wako umlisishe hayo mambo, lakini sio mimi. Na sitaki tena kusikia katika masikio yangu. Nadhani umenielewa.
Sawa. Usimtiani.
Mkoba wo mkoba usiukatae, uwepokea imekubidi, umeshakuwa mkoba wo mkoba.
Oya Mangi, vipi tena?
Mwanangu huyu nimembuza sabuni sasa hivi mwanangu.
Hebu fanya mpango basi hata wa simu hapo tuna nini?
Niambie simu.
Hebu fanya mpango wa simu. Ana shida gani tena huyu?
Mpepeni, mpepeni.
Haifichiki, haifichiki.
Oh Mange.
Kuna kitu chochote amekula hapo? Kuna kitu amekula?
Kuna kitu amekula. Wewe haja kitu mwanangu nimpa sabuni tu hapo.
Sasa la kitu.
Mpepeni, mpepeni. Si mwenyewe ashiki jamaa.
Oya, oya. Chukua hata feni basi umwekea.
Mwanangu fanya kazi hapa mzee.
Wewe kwa utatia feni vipi tena?
Mzee. Dada
Dada, tulia kwa sehemu salama. Tulia, sehemu salama. Sikia. Una shida gani dada? Eh? Una shida gani? Wewe Mange, kwani kuna nini?
Ah, yule nimempa sabuni tu mimi. Nimempa sabuni dukani hapo tu mwanangu. Na tuka nje na utakaanguka chini, si shida nini mwanangu?
Hamna chochote alichokula.
Haja chochote. Mimi nimpa sabuni tu. Ah, unaona? Huyo
Ramadhani jua kali jamani.
Atakuwa na njaa jaa.
Njaa?
Eh.
Hakuwa na njaa.
Mbona pale kasiduenga kasimama vizuri mwanangu?
Njaa bwana.
Njaa? Kweli mwanangu yeye.
Kwa nini? Oa, oi. Alafu mimi sijaelewa, mimi nimekunywa mbwa wewe. Usinitukane na kupiga kofi. Mbwa. Hapo wako kusikia unaongea tena.
Maisha yamebadilika, so kama zamani, zamani moyoni yashafutika tena.
Tuachie mtu wetu. Usiingilie kazi zetu. Hii njia uloingia ni nzito sana. Huwezi kuipita.
Usinitishe. Mimi nafanya kazi yangu.
Haya maji ni mengi. Huwezi kuogelea. Na unachokitafuta utakipata.
Basi ngoja tuone. Kide baba,
Mama,
mbona unatetemeka sana mwanangu?
najisikia vibaya sana. Naumwa.
Nini shida?
Nipeleke hospitali na sitakuwa ni malaria.
Vitu vingine sio vya hospitali. Tatizo lako, eh? Kile unachoambiwa wewe hutaki kukifanya kwa nini baba? Eh? Na ukiangalia hizo ndio mila zetu na desturi zetu, kwa nini babangu? Eh?
Mama, nipeleke hospitali mama. Najisikia vibaya.
Usipoangalia utapata matatizo zaidi ya haya, na mizimu babangu itakumaliza. Unanielewa?
Oh, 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 oh. Yalianza kwa babu akafata bibi, na umechaguliwa.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Amina. Injili ya Mtakatifu Yohana, naombeni mkaisome vizuri, mkaitafakari. Tunakuja kwenye matangazo. Tunatakiwa tukusanye hela ya madido. Kila mwanajumuiya 1000 1000. Kila mtu atoe shilingi ngapi? 1000. Ambaye hayupo leo jumuiya, mpeni taarifa. Hiyo tunakusanya kwa sababu ya madido. Ni zamu yetu, hakuna kuwachukua tu tunakuwapeleka kule. Kwa hiyo kila mtu lazima akusanye begani 1000 1000. Wasiokuja leo jumuiya, naombeni muwape taarifa. Anayekusanya ni Madamu Msiwa hapa. Sawa? Alafu na kingine, kanda yetu Mtakatifu Agostino, wiki hii ni zamu yetu ya usafi kanisani. Kwa hiyo naombeni tujitahidi, tusiangushane, kujitokeza kwa wingi kanisani na kufanya usafi. Alafu naombeni pale juu pale kwenye ile meza msafishe vizuri, maana kanda iliyopita walisemwa. Naombeni msiniaibishe. Tusimameni. Nendeni na amani ya Bwana. Naombeni wote mpeleke vitu kule ndani, sawa? Madam samani, naomba tuongee kidogo. Pelekeni.
Kide mwanangu, kwa nini usikubali huo mkoba? Eh? Wamekuchagua wewe. Ubishi huo unaoleta.
Yasije yakakukuta yaliyokukuta, yatakayokukuta tena. Unanisikia baba? Shauri yako.
Tunashukuru kwa maombi yako dada. Tumebarikiwa sana.
Na mimi nashukuru pia na nafurahi sana kusikia kwamba nyinyi mmebarikiwa kupitia maombi yangu.
Lakini dada, nilivyokuona tu hapo kwenye jumuiya, moyo wote ulikuwa una furaha. Nilijua tu kabisa swala letu sisi hapa lishaenda. Maana kila tukijaribu kufanya na mkuu linagonga. Kila tukijaribu kufanya na mkuu linagonga. Bora ulivyokuja wewe dadangu, naona mambo yote yatakuwa shwari.
Haswa wala hata hujakosea. Na hapa nikimalizana na wewe, huu mguu naenda mpaka kwa mkuu kwenda kupata utaratibu mzima. Alafu sio mkuu tu kwenye swala la kufeli, hata mimi sijawahi kufeli kwenye jambo langu.
Nakuaminia kwa hilo. Najua kabisa haushindi kwa sababu nguvu yetu ni hii.
Ni moja. Hapa kila kitu lazima kitakaa. Acha mimi niendelee na safari.
Sawa dada.
Maisha yamebadilika, so kama zamani, zamani. Moyoni yashafutika, tena sitamani.
Mume wangu. Mume wangu. Vipi? Tatizo nini mume wangu? Au tatizo jana nimekuamsha hapa usiku kitandani. Kimya mwenzangu, umekuja unakuja kulala kwenye kiti kweli?
Wewe kile unachokifanya mimi nakijua. Afa mambo mengine haya yatakuja kutokea puani, nakwambia.
Mume wangu. Mume wangu Msamba.
10,000 imezua tafarani.
Pole mwanangu.
Ah, asante.
Pole mwanangu, Mungu atakusaidia. Dada naye yuko wapi? Nimefika hapo nje kimya sebuleni sioni hata mtu.
Mama yupo nje huko.
Basi itakuwa nimepishana naye kidogo, ngoja nitoke hapo nje kwanza nikaongee naye.
Ah, sawa.
Kindamba.
Kikubwa. Nimefurahi sana kukuona na kikubwa umeitikia wito.
Ndiyo mkuu. Na mimi nimekuja kama vile tulivyokubaliana.
Vipi, nilivyokuagiza umefika?
Na hata asubuhi nilikuwa huko. Na vitu ulivyoniagiza vyote viko sawa kabisa.
Sawa sawa. Sasa inabidi jioni tukutane, ili niweze kugawa majukumu kwa kila mmoja wetu. Hii itatuongezea ufanisi katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo ufike bila kukosa.
Asante sana mkuu. Na mimi nipo kwa ajili hiyo.
Nimefurahi sana kukuona. Sawa, unaweza kwenda.